Wanajamii, popote pale unapotusikiliza, unapotufuatilia, mwambie Mungu asante kwa kupotea.
Mwambie Mungu asante, kura yangu haijapotea, nimeleta kiongozi anayesaidia watu.
Lakini
Eti wao sikumtuma akajenga.
wewe unaye criticize mambo wanayofanya viongozi ati kisa si mrengo wako, wewe unahitaji bakora.
Chapa bakora. Na hii bakora ikufikie.
Tandika bakora.
Tuache hizi tabia.
Hizi tabia sio nzuri, tujifunze kushukuru.
Hizi tabia sio nzuri. Sio nzuri. Na ndio maana tunaishi kwa shida na tabu, kwa sababu Mungu anashindwa kutubariki, kwa sababu zile neema anazozileta hatuzioni.
Ndio hatuoni kile kitu tunachokifanya, ati kwa sababu huyu si wa kwangu hafanyi, huyu ni wa kwangu namtaka.
Hatuzioni. Yafanye. Namtaka nini?
Hatuendi kama taifa, tutaenda wapi? Kama kaunti tutaenda wapi?
I say wapi?
Kama wadi tutaenda wapi?
Wapi?
Watu wenye tabia kama hizi za kutoshukuru, bakora.
Chapa bakora.
Kwanza mimi na kauli yangu moja nasemaga watu kama hao wana mapepo.
Mapepo.
Tunakemea mapepo, tunatandika mapepo.
Watolewe.
Mtu atolewe mapepo, haiwezekani.
Mapepo. Sasa lakini hapa tunatia bakora.
Hapo tutie bakora,
Na pia vile vile tunashona midomo na zipu kabisa.
ndio nashona midomo na zipu.
Kama huna la kuongea kaa kimya.
Lakini hii pia si kwamba inaishia kwa wanajamii. Hata kiongozi uliyetumwa na watu ukafanye mambo na ufanye mambo, bakora
Bakora. Hiyo sasa tutafisa hivi siku yake.
itakuwa. Leo tunaongea na hawa watu wasioshukuru.
Wasioshukuru.
Hapana, kuna watu wanakuwa wanafikiria kwamba hawa wamelipwa na viongozi ili watuseme sisi wanajamii. Hakuna kulipwa hapa.
Hapa alipwi mtu.
Hapa bakora zinaenda kote kote.
Kwanza kabisa,
Ndio.
ili
Ndio. Naam.
kanisa lionekane lina nidhamu au msikiti uonekane na nidhamu, waumini wake
Ndio. Ndio. Bas. Kwa sababu hawa ndio wanaenda kusema hawa waumini wa ile kanisa fulani wako vizuri sana.
wako vizuri.
Waumini wa msikiti fulani wako vizuri sana.
Sasa ili tuonekane Taita Taveta tuko vizuri, jamii inyooke.
Jamii nyooke. Kwa sababu sisi ndio tunaochagua viongozi. Sisi ndio tunaoweka mamlakani. Hatuwezi kuchagua viongozi ambao sisi hatuwataki. Lakini si kila mara kiongozi akifanya jambo kwa sababu hayupo kwenye mrengo wako wewe unatandika.
Sisi tunachokiongea jamii isapoti viongozi, au awe wa kwako asiwe wa kwako, kiongozi.
Haiwezekani. Viongozi asiwe wa kwako, ili mradi ni kiongozi. Na by the way, kiongozi ni wa wote. Unapokalia kile kiti, mfano mimi sikumchagua gavana aliyepo madarakani, ina maana si gavana wangu?
Akishaingia madarakani wa kwako wewe.
Basi. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wetu.
Sasa basi moyo wako unaweza kusema huyu sikumchagua, basi kaa kimya.
Kaa kimya. Amefanya, sifia. Huwezi kusifia, kaa kimya.
Kaa kimya.